Lameck Okambo Airo haikuanza alipokuwa diwani, ilianza mbali sana katika shule hii. Komando Lameck Okambo Airo kabla hajawa mbunge mwaka 2000 ndipo alipoanza mchaka mchaka wa kuhakikisha kwamba sekondari Nyanduga anaiweka kwenye ramani ya dunia. Okambo oye! Namkumbuka sana kwa siku ya leo kwenye mahafali na nimepewa nafasi ya kumtaja. Bahati nzuri, mkuu wa shule na mgeni rasmi na wageni wote, mimi kada yangu ni mwalimu, lakini kwa sasa hivi nimechukua nafasi nyingine ya mwinjilisti wa kujitegemea. Haleluya! Nataka niseme hili, nikiwa kwenye kada yangu ya ualimu nilikuwa napenda masomo haya: sayansi, hesabu na uraia. Kwenye somo la hesabu naona sikufanya vibaya, lakini nataka nikukumbushe kidogo. Unaitwa Okambo, na jina la Okambo ni majina makubwa duniani. Wasomi wa form 6 mnaomaliza leo, mnaelewa majina ya Okambo yanatoka wapi? Ukisema tu Okambo, watu wenye akili Afrika hapa wanatokea magharibi, utakuta majina ya Okambo yako hapo. Nilipokuwa nachunguza majina yako, jina la Okambo nikakuta ina herufi 6. Nikajiuliza, kwa nini jina la Okambo leo imeapia kwenye sherehe ya form 6 ikiwa na herufi 6? Inamaanisha hivi kwamba na wewe jina lako linafanya mtihani ukiwa form 6. Kwa hiyo jina la Okambo linafanya mtihani kwa sababu ina herufi 6 na ni mahafali ya form 6. Nyanduga oye! Sasa wapendwa wangu, nina imani kama mnafanya na mheshimiwa mbunge mstaafu Okambo mwenye jina la herufi 6, mlichosema ni hakika kwamba ni 111 bila kukosea. Atakaye kuwa ametuaibisha akapata division 2 alaaniwe kwa jina la Yesu. Na kwa sababu ni mhubiri wa kujitegemea, nimeshahakikisha kwamba dhambi zake zote zimeshasamehewa. Okambo, wakati unaniweka kwenye kiti hiki na bado unaendelea kunisimika kwenye kiti hiki cha udiwani, kwa sababu ulisema Oresi baba, unatosha we mzee, unaweza ukaongoza. Nilikuta umefanya makubwa kwenye shule hii. Shule hii chochote kilichofanywa hapa ni wewe. Ulianza kufanya ukiwa bado hujawa hata diwani, hujawa mbunge. Nimesema safari yako ya kuingia 2000. Shule hii imeanza mwaka 1996 na waanzilishi wake ni pamoja na mimi nikiwa mkuu wa shule ya msingi Nyarero. Niliitwa ilipokuwepo mgogoro wa kuhakikisha kwamba tunaweka watu sawa ili shule ijengwe. Historia imetoka mbali. Mheshimiwa, ukaanza kumimina fedha kwa ajili ya kujenga madarasa. Mimi siwezi kuhesabu ni madarasa mangapi. Ukaanza kujenga nyumba za walimu, sijui ni nyumba ngapi. Ukaanza kujenga bweni, sijui ni mabweni mangapi. Ukasema haitoshi, ni lazima tupandishe shule. Badala ya shule kuwa na O level iwe na A level. Na kwa nini? Tutapata vipaji mbalimbali. Kwa hiyo wewe ndiye mwanzilishi wa form 6, na leo jina lako linafanya mtihani wa form 6 ikiwa na herufi 6. Mpendo wangu, ukaleta A level. A level mlipokuja hapa, walipokuja tulipata Tanzania nzima. Sasa tuliacha kuitwa shule ya kata, na hata mpaka ninavyoongea hivi, anayesema Nyanduga ni shule ya kata asamehewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Nyanduga ni shule ya Tanzania nzima. Mama Samia oye! Yule wananchi walikuwa na shida, uwezi ulikuwa umeshamiri, namna ya kufanya kazi ilikuwa shida. Baba ukasema nitawapumzisha maendeleo. Mkuu wa shule, haya unayoyaona, hakuna mtu aliyekuwa anafanya kwa pesa zake wala kwa nguvu kazi zake, bali ni Okambo alijitolea. Mtoto wa watu ni mtoto wa watu. Na kwa sababu mimi ni mwinjilisti wa kujitegemea, Okambo hili ninaelewa unalisoma sana kwenye Biblia, unapenda sana kufungua Zaburi 23 fungu la kwanza, ambayo siku zote inakuongoza ukisema, Bwana ndiye mchungaji wako Na hutapungukiwa na kitu. Pale ambapo kunapita matatizo na nini, Bwana anakuongoza. Umepitia matatizo mengi, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo usichoke. Okambo, umefanya mambo makubwa, lakini nieleze hili, si sekondari Nyanduga tu. Ulijua kwamba kuimarisha shule za misingi ambapo ndipo ni sawasawa sekondari hii sasa na bwawa la Nyerere. Kwa hiyo inategemea maji kutoka kwenye mito ili bwawa lijae. Kwa hiyo uliimarisha na shule za msingi zinazozunguka sekondari Nyanduga, ukaimarisha Utegi, ukaimarisha Nyanduga, ukaimarisha Mang'ore, hizo shule tatu. Na sasa tena umeanza kwamba sasa unaanzisha shule ya msingi Masangura, ulijenga we mwenyewe. Tulishindwa tu kuweka choo kwa ajili ya maji, najua utaimarisha. Na kule Kichuti tumeweka mambo sawa. Okambo, uliimarisha hizo shule za msingi, wanafunzi waliokuwa natoka Nyanduga, waliokuwa natoka Utegi, waliokuwa natoka Mang'ore waliweza kufanya vizuri Nyanduga kwa sababu uliwaandaa kule. Wengine wanaangalia tu huku bila kuandaa kule nyuma. Okambo oye! Pendwa wangu, lakini nataka nieleze hivi ambayo mama amesema kwamba hata barabara iliyokuwa nakuja Nyanduga sekondari, kwa kweli mimi nilipoingia kwenye udiwani ilikuwa imewekwa lami. Sasa lami imeng'oka, imekuwa ni makaburi. Na hii wananchi hawa leo nimepata nafasi, walikuwa waelewi. Wakati unatengeneza, unajua watu wanaweza wakachoka neema, wako wanasema hizo ni hela za halmashauri, baba umeondoka. Sasa hata watoto kuja huko imekuwa ni shida, na ukipita hapo utaona hata karabara. Nimeshapiga kelele sana, japo naambiwa kwamba nimepata milioni 95 kwa ajili ya kujenga barabara hiyo ya Bumera Road, lakini mpaka lini? Ninajua nguvu zako Okambo, na kwa sababu mkuu wa shule amesema hilo, nimwambie sio barabara hilo tu, ulihakikisha kwamba Katakore na mitaa yake inakuwa dhahabu. Barabara zote zile zilikuwa zinaleta wanafunzi shuleni tena kwa urahisi, kwa hiyo hawakupata shida na taaluma ikaongezeka. Leo barabara hizo sasa hivi ni madimbu ya maji. Tumetoa chuma tukaleta tambo, na ndio sababu amesema niseme mtambo huyu tuliyemleta, kazi itakayofanyika ukimshika mkono itakuwa ni kubwa ajabu, itakuwa ni kubwa ajabu. Na mimi naomba mpendwa wangu huyo ambaye mawasiliano yetu, unajua bwana, kiongozi lazima awe na mtu ambaye anafanya mawasiliano naye. Uweke mawasiliano hai, kwa sababu mtambo atafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Okambo vizuri sana, mbunge mstaafu. Neema yako, sitaki niseme mengi na nilivyoambiwa kwamba nitumie muda. Ninachowaomba, utulivu tulio nayo Nyanduga, na bahati nzuri leo form 6 wageni wametoka kila kona ya Tanzania wamekuja kuiga. Niseme jambo moja, ninyi wazazi wangu mnaosahau, mnasema watoto wajinga. Leo umeona nini maana ya elimu? Maana ya elimu ni yote haya mlioyaona leo. Sio kuwa wa kwanza kwa somo wala sio kuwa wa kwanza darasani, hakuna. Na mimi nasema siku zote, kuwa wa kwanza darasani, yawezekana wewe ndio wa mwisho kwenye maisha, na hili watu hawajui. Kwa hiyo leo nimethibitisha kwamba yale uliyofanya ukiongeza tena zaidi na zaidi, nafikiri Nyanduga itakuwa ni ya kutisha.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi
Na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto.
Mtoto.
Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
2 au 0 Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.